Shirika la misaada la Direct Aid na lile la Africa Muslim Agency wamekariri haja ya watu wanaoishi na matatizo ya kiasili kupewa msaada ya kiutu ili kuepusha mahangaiko ya binadamu. Afisa msimamizi wa shirika hilo Sheikh Abdullahi Abdi akizungumza katika eneo la Kargi, eneo bunge la Laisamis, kaunti ya Marsabit, alisema kwamba shirika hilo mara nyingi hujitokeza kushirikiana na serikali kutoa misaada kwa wananchi wanaokumbwa na ukame, mafuriko miongoni mwa majanga mengine.
Development projects, na tunasaidia mayatima, tunasaidia wanafunzi, tunachimba makisima, na wakati inapatikana janga kama ni ukame, kama ni mafuriko ambaye juzi nchi yetu imepata shida, sisi tunakuja tunasaidiana pamoja na serikali kupeana pia msaada yetu kadri ya uwezo wetu.
Vile hapo inatokea shida mara mingi sana, mara ukame na mara mfuriko ama nini. Nasema inshallah tutafanya juu na chini, tutumane engineer ya geology hapo ile afanye survey, ikipatikana maji tutengelezee nyinyi borehole ya watu wote na hata wafugaji wote ile wafaidike juu yake.
Narudisha shukrani kwa Direct Aid na programu zao ambayo wamekuja nayo. Hii ni shukrani kubwa sana, kwa sababu hapa ni pahali moja ambayo imesahaulika sana kwa maendeleo, na leo wamekuja na maendeleo. Tulikuwa na shida ya maji, watu wengi wengi wamekufa kwa kansa, watu wengi wamekuja kwa shida, wameleta chakula kwa watoto tena, kwanza vulnerable people kama pregnant mothers, lactating, wote wamepata usaidizi.
Huku hayo yakijiri, waathiriwa wa mafuriko katika mtaa wa Mukuru hapa jijini Nairobi wamepokea msaada wa